Wananchi hawa walikuwa wamejihamasisha wakitokea kitongoji cha Mkalale kilichopo kijiji cha Kibwela kufuatia kitendo cha mwenyekiti wao kukamatwa, ambayo kimsingi alikuwa anatuhumiwa kwa kuhamasisha wananchi ili waweze kupinga hatua zilizokuwa zinachukuliwa na uongozi wa serikali ya kijiji pale, hususan katika eneo hilo la kijiji cha Kibwela ambapo kumekuwepo na zoezi la kuainisha maeneo kwa ajili ya matumizi ya shughuli mbalimbali. Basi taarifa zikawa zimewafikia viongozi wa kijiji hapo kwamba upinzani unaendelea, na kweli hata walipotoa taarifa hizo polisi waliweza kufuatilia na kubaini na kugundua kwamba baadhi ya mabango yalikuwa yameng'olewa. Mabango yapatayo 12 yaling'olewa na mabango 8 hakuweza kuonekana. Yale mabango yalikuwa yanaonyesha mipaka, yalikuwa yanaonyesha maeneo kwa maana ya halisi ya kusema kwamba serikali ya kijiji ilikuwa katika hatua za kuainisha maeneo na namna ya matumizi bora ya ardhi. Basi hata polisi walipokuwa wamemchukua yule mwenyekiti wa kitongoji hicho Bwana Alex Abel, wananchi walijihamasisha nyuma, wakajipanga wakiwa na silaha na kufika pale kituoni kwa lengo la kumtorosha huyo mwenyekiti wa kitongoji. Lakini kutokana na hali jinsi ilivyokuwa, polisi walijipanga ipasavyo. Katika kujaribu kutoa tahadhari, wananchi hawakuweza kuelewa kitu. Polisi walitumia nguvu kidogo. Nasema kidogo kulingana na hali yenyewe jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo waliweza kujihami, lakini katika kujihami huko pia baadhi ya wananchi walijeruhiwa. Wananchi wapatao wanne, mmoja akiwa ni Gervas Elisha mwenye umri wa miaka 23, ni Msukuma mkulima na ni mkazi wa kitongoji cha Mkalale katika kijiji hicho cha Kibwela. Huyu aliumia maeneo ya kifuani. Mwananchi mwingine ambaye alikuwemo na alishiriki katika tukio hilo ni Mateso Hoja, huyu ana miaka 30, ni mkulima Msukuma na ni mkazi wa kutoka kijiji hicho cha Kibwela. Huyu alikuwa ameumia mkono wa kulia. Mwananchi mwingine katika tukio hilo ni Juma Bukindu Mashauri, huyu ni Msukuma, ana miaka 33, huyu naye alijeruhiwa kifuani. Mwananchi wa nne Samuel Misungwe, huyu ni Msukuma naye alijeruhiwa. Ni tukio la kupangwa na tukio lilikuwa limedhamiriwa. Kutoka eneo la hilo kijiji mpaka kwenye kituo hapo kuna umbali wa kilomita kama 8 hivi. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi hatukubaliani na hicho kitendo, na tuoni hata misingi yake, hatujaona ni kwa nini waanze na wajimobilize waweze kuchukua hatua ambazo walikuwa wamezichukua, ambazo tunaona kabisa ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha kanuni, ambapo kama kulikuwa na jambo lolote walikuwa na njia sahihi za kuweza kuzitumia. Kwa hiyo sisi tunachoweza kuzungumzia, hatutakubaliana na hilo, na sisi tumejipanga na tumechukua hatua za makusudi kabisa kuonyesha na kutoa taarifa sahihi kwa jamii kwamba vitendo vyovyote vya kuchukulia sheria mkononi hatutaka tukavivumilia. Kwa hiyo tunachunguza, tunafuatilia kwa kina, lakini pia tunafuatilia watu wote waliohusika katika tukio hili. Lakini sisi kwetu ni kitendo hiki cha kuandamana pasipo halali na kutaka kuleta vurugu ambayo siku ya siku ingeweza kuleta mtafaruku katika kijiji kizima kile cha Nyawilimilwa. Na nadhani nyinyi mmefika na mnaelewa mazingira jinsi yalivyo pale. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi kama polisi hatukubaliani na hicho kitendo. Na niseme tu na nitoe tahadhari. Na bado tunafuatilia. Hapa ninapoongea nikiachia hao majeruhi, kuna washtakiwa wengine wanne tunaowatuhumu katika kuhusika na tukio hilo, tunawashikilia na tunaendelea.